Mama, hey, hey. Mwanangu. Mwanangu mpaka huku. Ndio mwanangu.
Vipi tena hapo basi?
Mwanangu. Unajua yule jamaa ulimaliza naye.
Vipi hapo?
Unamjua huyo?
Usiseme.
Ngoja kwanza. Alikuwa anakuambia nini mzee?
Ah, mzee.
Usiseme!
Ngoja, mzee alikuwa anakuambia nini? Zungumza.
Sikiza mzee.
Usiseme!
Sikiliza mzee. Sikiliza mzee. Unajua mzee huyu mtu. Ah, kumbe sio mzee.
Babek. Rabish. Oh, amekimbia au sio? Mimi na nyie. Humu tu.
Mimi kuna mtu anipiga simu ndo akakimbia.
Ya, uko unafanya mishemishe au sio?
Mishemishe unajua mjini mipango mwanangu.
Simama faza.
Ah, jembe langu mwenyewe.
Jembe.
Mwanangu.
Baridi.
Jamani mwanangu, ninyanyuke.
Inuka baba.
Ninyanyuke mama.
Inuka baba.
Mwanangu wewe. Unanifurahisha wewe jembe. Wewe mwanangu jembe hatari nakukubali.
Sana.
Mishemishe zako hatari. Hii hapa itano.
Hii hapa hii.
Ah, come on. Hey, kama chuma hiki.
Twende.
Mama wewe, sio baridi mama nakufa.
Bwana mdogo, toka umefika hapa mtaani, taarifa zako sio nzuri hata kidogo, kwa sababu ni unasumbua sana. Kitu kiingia huku ni wewe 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 wewe, watu wanalalamika kuhusu wewe.
Nimesumbua ni yani mwizi au ni?
Unatembea na wake za watu, vibinti vidogo, vitoto huku huku huku, yani unachafua chafua tu, yani ushachafua chafua mtaa mzima.
Sasa mimi nifanyeje? Na wewe mke wa mtu anaitwa nani? Alafu hata kama natembea na mke wa mtu, wao ndio shobo zao, shobo dundo, wanaingia ndani, wanashoboka, wanaangalia rasta. Mimi sina muda wa mke wa mtu. Mke wa mtu akishoboka mimi naishi naye. Alafu wewe dili na mambo ya serikali, yani angalia mtaa wako umepungukiwa maji nini, sio unadili na mambo yangu mimi, yatakuchosha mwenyekiti.
Sasa mshua, unajua dili hapa?
Ndio mwanangu, wewe jembe.
Hili tunapuliza.
Na?
Tunapuliza hii. Piga piga.
Nipige? Ah, mama nitaweza.
Mshua vipi?
Haya.
Hii nimekuhurumia mimi. Sina adhabu nyingine ya kukupa, ndio maana nakupa adhabu hii. Yaani hapa ukileta tena bajegeka bajegeka hapa kuisha. Unajua. Kabua. Kabua.
Ah.
Kila Unajifanya mjanja wa maneno kama unapiga ya kuiosha.
Mwanangu we. Bismillah.
Lazima lamini. Hizo.
Hey.
Hiyo.
Hey.
Hiyo. Inakolea mshua. Piga buza.
Kitu.
Kitu. Pata.
Mama.
Faza usije ukapandisha maji ya kwenu.
Kenya, Uganda.
Hiyo.
Au Malawi.
Utajua kama cha Arusha, cha Moshi, cha Tanzania.
Cha Mwanalumango.
Sema kitakuwa cha Buza.
Shika.
Nishike.
Shika. Shika, shika, shika.
Hapo kuna heshima au bado?
Mwanangu. Unaona niko baharini.
Kijana, naona bado unakuwa ni mjeuri. Kwa sababu hata taarifa zako hapa mtaani mimi sina. Alafu unaanza kuongea ongea tu, unaongea ongea tu. Eh? Unajiamini nini kijana?
Wamezidi bwana, wamezidi. Mimi nakwambia wamezidi, wamezidi. Elewa kwamba mimi sitembei na mke wa mtu. Na hata nikitembea na mke wa mtu, mke wa mtu mwenyewe ndio kataka, mimi nitamkataa. Kitu nimepewa bure nikampe mtu kwa masharti. Ah, mimi siwezi bwana.
Sasa kijana, naona unataka kunipanda kichwani. Kitakachofuatia mimi nitakupiga bastola. Wewe unajua mimi ni nani?
Sikiliza, wewe si mjumbe nani akujui bwana. Sikiliza, mimi sijatembea na mke wa mtu, na hata kama mke wa mtu ameshobo zake si tunapaswa. Elewa.
Sasa kijana, naona unakoelekea ni kubaya. Nitakachokifanya hutosahau kwenye maisha yako yote.
Kama niko kwenye bahari naelea.
Unaelea. Ogelea fanya.
Piga mbizi.
Ogelea. Ongezea hii.
Inatosha.
Kunguta, hadi ukikunguta.
Wanakuja, wanakuja. Uone au mama? Ao.
Au sio? Kweli umekolea.
Ao. Njoeni, njoeni. Wewe mwanangu, wewe Wenza Yusufu, mimi Shamashauzi.
Au sio?
Au sio?
Langu jicho, langu jicho. Nimesemili sasa nimeshinda. Ah. Wenze Yusufu mie isha mashauzi.
Yeah, hapo ndo umekuwa umefeli.
Hiyo hiyo.
Sasa
Sasa mama nikwambie kitu. We Juma, Juma sijui Nze Yusufu nikwambie kitu. Mimi nataka kuolewa. Nataka niolewe.
mzee Jau.
Yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya, kama kazi ya halali si wahuni tunafanya. Pesa nasaka mimi, vipi upange matumizi, bila shaka sio mzima umetumia vyako sizi. Waiter shusha baba, sio kitoko tangawizi, pale peleka kuku moja moja kwa machizi.
Sasa unasikia mwanangu? Mimi nilijua kabisa nakuja kuonana na wewe na nakujua ni muuni, kwa hiyo nimechanganya hapo. Umeona hii nimechanganya. Na mimi nimetaka nipasuke kichwa ili nikiongea na wewe unielewe. Sasa sikia, kuna demu moja hivi kibonge bonge. Nahisi utakuwa unamfahamu. Yule demu ananizinguaga sana, afu ni demu fulani ambaye hajui kwamba mimi mwenyewe namiliki kikosi cha magaidi, kikosi cha wauni. Nataka nimfanyizie, yani nimfanyizie mambo mbaya, yani mambo ngebe, mambo mbolilo, yani nimletee mbolilo, mbolilo balalo, nimletee songonyo, nimletee sonko, nimletee bongo, nimletee janko, nimletee sankoko. Unajua nini? Sasa sikiza, mimi nataka ukamfanyizie hii ya kwako hii. Fanya unavyojua, mfanyizie. Geza. Maliza yani. Sio yani ndo unaenda sasa hivi, si ndio?
Hey, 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 mama. Eh?
Sasa wewe Jau kinazi.
Jau. Nimfanyeje mwanangu?
Yaani mzee mimi yusho.
Si unaniambia jembe langu, nimfanyeje jembe langu?
Pafu mbili tu, pafu hizi. Be, pafu be. Mzee umekata moto. Alafu ndio unataka wanaume. Kweli mzee wangu.
Mie mama.
Ah.
Na ukubwa wangu mie, mimi nitakuwa naume. Mie kidume cha mbegu. Ah! Sio mimi.
Kwanza wewe Jau kinoma.
Eh? Sio mimi mama, mimi siwezi mimi mwanamume nitaka wanaume, mimi jembe mvi kama hizi. Haya. Mimi mwanamume nimfanyeje huyu mwanamume?
Yaani ukifika mlambie afu kita hivyo hivyo mlambie. Unashindwa kumlambia mtu, lamba afu peleka. Sonko yani.
Oh, sikia. Nataka kwa nimalizane na wewe.
Sikiza, mimi nimekupa hela, nenda kampe ule, sio mimi. Mimi unanigeukiaje wewe vipi? Kampige ule demu kibonge, sio mimi.
Kwa unanichagulia mimi mtu wa kumpiga, si ndio?
Basi samahani, naomba hela yangu basi. Naomba hela yangu, wewe usitaki kufanya manuva, naomba hela yangu.
Kati ya hela na kifo bora nini?
Sio, sikiza.
Nakuuliza kwa mara nyingine, kati
Vote bora wewe, vote bora mtoto.
kwa shamba tu hapo. Yaani kabisa mimi nimkatae mwanangu kabisa kirahisi kisa pesa.
Unakataa.
Lazima nikatae.
Umenizalisha kinyama. Ngoja nikuonyeshe. Wewe unabisha. Hii nini?
Toba.
Wewe nani kopi? Eh? Sema faza.
Kweli ni minga cha kike. Mtume roho yangu. Mie mimi nataka mume hadi kote mtaani.
Faza. Mtaani mzalishe nani nikutia mikwenzi, nikutia mibuti hapo. Nilichofanya kukusaidia ni kukuweka begani, kukutua hapo. Umelala we, pafu be.
Basi mwanangu ameisha.
Chana hayo mambo mfaza. Wewe unajifanya tantalila nyingi mjanja mdomoni lakini hauna kitu.
Basi mama.
Ausha.
Mimi nataka wanaume. Mtume nimeumbuka. Na mviizi kweli mwanamume mimi anipalapate. Mama.
Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti, sasa hivi tunaanza kukosana. Mwenyekiti wewe ni mpumbavu. Yaani sio wewe na yule kijana wote wapumbavu. Pumbavu enda wazimu. Yaani mwenyekiti, swala dogo kama hili umeshindwa kulifafanua, eh? Umeshindwa kulitafutia hadi nachanganya maneno. Umeshindwa kulitafutia ufumbuzi. Eh? Haya umefuata nini hapa?
Sikiliza kijana, haya mambo madogo sana. Mimi nimekwambia swala la mkeo mimi ninalishughulikia, sijui unanielewa. Yaani mimi silali usiku na mchana kwa sababu ya jambo lako.
Sijui kama unanielewa. Na mimi nimekuita hapa ili niweze kuzungumza kwa sababu hamna kijana mwingine zaidi yako hapa mtaani ambaye mimi nitaweza nikaongea naye. Kwa hilo jambo, yani wewe hilo limeisha kabisa. Niamini mimi kama mwenyekiti wako. Kuna kitu nataka unisaidie. Sijui kama unanielewa. Nitakuachia chochote kitu. Hela hizi laki moja moja, mbili mbili, tatu hizi nini hazitopiga chenga endapo utanisaidia hilo swala. Na nitafurahi sana yani.
Hapa mitikasi vipi?
Hapa mitikasi safi tu kama unavyoona.
Ah, nakamatia huo.
Sheria. Kwa vipi hapo?
Sito.
Amenifuata hadi huku.
Wewe vipi hapa?
Oh, unamjua.
Hiyo mi familia yangu, kwani vipi?
Ah, huyu kavu kinoma huyu. Mimi naondoka hapo usiku ushe.
Au sio? Wewe nitamikavu au sio?
Ah, usiku ushaingia.
Kwa mwanangu huyu jamaa akaniletea mitikasi sio. Alafu mimi sibaitishi hiyo michongo wala nini. Huyu jamaa akafika kule na vidredi vyake, mwambie mimi nitakuja nimjoe nimbakize pala. Mimi sio fala.
Hapo sasa umeongea. Wewe ni mshikaji wangu sana, damu yangu, afisa habari wangu, mchumi wangu, kitega mapesa changu, sijui stakabazi, kameramani wangu, yaani wewe ni kila kitu changu. Hapo umenena, umesema mke wangu anarudi nyumbani. Safi, tumeelewana. Na kuhusu pesa maokoto 100,000, 200,000, 300,000 naweza nikazipata muda wowote nikishapiga hilo dili. Haya, dili gani?
Hapo sasa ndo umekuja kwenye jambo lenyewe.
Ah! Hey. Ah, hapa huoni kama utayatimba wewe? Yaani ile dude lote ile uchukue wewe. Ah ah. Hata sikushauri hata kidogo. Labda ungesema basi hata vidogo vidogo hivi vichenchede, mali ya serikali hivi. Sawa, hivyo naweza nikakuletea na pesa nikapiga. Lakini kwa dude kama lile, ah, sikushauri hata kidogo.
Yule pale ndo ananifaa mimi. Hivi vidogodogo vya nini hivi hapa bwana vinasumbua. Mimi unajua ni mtu mzima. Sasa nitakavyochukua hizi digidigi hizi bwana hizi tuanze wewe kusumbua. Nataka chips mayai, sijui nini na nini na nini. Mtu uzima dawa. Sijui unanielewa. Mimi naitaka ile yenyewe ile. Si unajua tena yale mambo yake nini. Akifika hapa kwangu lazima akae. Lazima nimpe maneno ya kiutu uzima. Yule ni mtoto wa kike tu. Ule ni ulembo lembo tu. Sijui nini na nini ananata, sijui amevaa vipenzi vya nini vile.
Siku nyingine usiniletee habari za kibaba. Hawa baba saizi wako leba huko wanashusha mizigo yao. Au sio bana? Ehe, mimi mwana tu kama hebu shika.
Sawa. Haya, yani omba 26 namba.
Piga.
26 kipaji.
Namba.
Buruza buruza.
Mule mule.
Buruza.
Tulia sasa.
Kwamba
Hapo fresh.
Tulia.
Sasa hapo kwanzia leo mimi na wewe marafiki fresh
Rudia tena.
kwa sababu yeye
unyama. Wewe piga vitu buruza.
Vuta tena, vuta tena. Usitoe moshi ovyo ovyo, tolea puani.
Pita.
puani.
Wewe maliza na naye. Mimi hapa shamaliza yangu.
Imeisha hiyo familia yangu.
Kwamba lazima nitolee puani.
Puani. Ya.
Sasa sikia, hii kitu unaweza kuwa ipe akili. Umesikia, umenifuata?
Yeah.
Kwa hiyo ipe akili, itume sehemu, itume kulima, itume wapi.
Mbona kama unakuja unarudi? Yaani unakuja unarudi. Yaani kama vile mimi ni gundi afu wewe mtalimbo, unakuja umelala jolo, unakuja umelala jolo. Ah, hapa kazi tutapiga. Lakini kwenye hii kazi inabidi sasa na wewe uwe na akili ya kujiongeza. Aya, wewe mtu kama yule nakuleteaje amevaa manguo kama yale? Nimlete akiwa kwenye swaga kama zipi ili we mwenyewe baba chombo kikija una kizoom in, una kizoom out, hadi wewe mwenyewe unaelewa somo. Nipe udaku.
Hapo sasa ndo umefika penyewe. Unajua heshima ya mtoto wa Kiafrika inatakiwa avae gauni, ikiwezekana jifunge na kilemba kabisa. Hiyo ndo heshima yetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo vile vingine anavyo vivaa vile ni urembo tu. Alafu vile wanavaa watoto wa kiume sio watoto wa kike. Kwa hiyo wewe muelekeze hivyo ili akija kwangu aje kiheshima. Mimi unajua ni mtu mzima, lazima niongee naye kiutu uzima.
Na lazima tu atanielewa, na hapa lazima tu atapoa.
Yaani katika watu wenye mission impossible ni wewe. Yaani wewe una mission impossible kabisa, failures. Kwa sababu wewe umeniambia kabisa una mtoto piskali, chuchu konzi, marududa. Lakini mtoto anakuja pale ndala, yaani ule mwanao sio chuchu konzi. Zile ndala tena saa 9 alfajiri panaanza kukucha. Wewe mwanamke gani ule?
Sikiza nikwambie mjukuu wangu. Yule mimi ndo mnaendana, afa unasema mimi unapenda bonge.
Sasa bonge sio lile ile bonge zito, afu bonge mibangi. Yaani ule sio bonge tu, bonge mibangi. Demu anakoka tanuru kila, yaani mimi kuna ule sasa kabla ya kuniunganisha mimi nishakutana naye. Ila mwanamke tanuru mdomoni. Yaani unaweza kitoa moshi hivi, unaweza ukajua mvua inataka kunyesha. Ah, mwanamke gani?
Kani pale nilivyotoka malizana vipi?
Nakwambiaje mimi nilibidi nikimbie kwa sababu yule mwanamke mimi tanuru. Hivi mwanamke anakula bangi muda wote, hata hiyo romance mnakisi saa ngapi?
Sasa sikiza nikwambie sasa.
Unakisi unaungua mdomo.
Nishakula mimi na mwingine mwembamba yule.
Wewe una wewe mzee, mimi siwezi kukuamini kwenye kama unataka niamini wewe sasa hivi itabidi umshike mkono ujine, sio nipeleke kwa kwako pale, siendi, lile gurudumu sasa likanidondokea.
Hizi dili zingine sasa mbona kama zitanitokea puani? Mimi nikaambia lile dude livae gauni. Ah! Mbona kama yatimba? Basi sawa. Dili lako tumekubaliana A to Z. Yaani maana yake tumeelewana 1 mpaka 10, 11 tujafika baba. Sawa? Iko hivi. Dili zangu naanzaga na advance. Hebu anzisha basi mchakato. Nipe advance kidogo.
Ah, we bwana usiwe na wasiwasi bwana, kwani wewe una wasiwasi na mimi bwana wewe?
Ah, wasiwasi ndo akili mwenyekiti, usinifanye bwege, sawa? Kama unatoa advance sema, kama utoi niondoke. Unanipa advance unipi?
Kijana huyu na wewe naye bwana wewe, ujue mimi wewe kijana ndo naye kuaminia. Alafu sasa usiponiamini mimi utamwamini nani tena? Eh? Ah, anyway. Vijana wa siku hizi na nini nani? Ah, shika hii hapa hii. Shika hii hapa hii. Weka mfukoni basi, unataka sasa nani na mambo mengine nani bana wewe?
Hela mnazo lakini kuzitoa ndo mnaanza kugoma goma kugoma goma. Yaani mimi wewe ulivyokuja huku mapolini nikajua sasa umekuja kiugomvi. Hey, mwenyekiti, ningekutandika. Yaani hadi ile ifikia hatua kama umerudi kwako ungekuwa unatembea hivi, kiuno kiko juu kama nyigu. Alafu mimi nakuwa naipitishia kwa chini.
Bwana wewe nawe matani yako bwana wewe. Ah, kijana huyu naye bwana huyu. Nenda kafanye mambo, mimi nizagamule bwana. Mimi na mwezi mzima bwana sijafanya hayo mambo.
Oh yeah, MMU New King. Hey, japo tuna shida ila bata kama mbele, kwa ndinga kali kali tunakula tu misele, usiulize kuhusu bebe ni magoli kama Pele, yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya.